Kampuni ya mawasiliano ya Safaricom imejikuta tena kwenye moto wa wananchi baada ya Wakenya kulalamika wiki nzima. Sasa malalamiko mapya yameibuka, safari hii wakijumuisha mastaa kama Mulamwah na Njugush, huku swali likiendelea, je, huduma za Safaricom bado zinaaminika au kampuni hii imewageuka wateja wake? Leo tumekuletea part 2 ya kilio cha Wakenya dhidi ya Safaricom na sauti utakazosikia zitakushangaza. Kwanza kabisa tunaanza na msanii maarufu wa vichekesho Kenya, Mulamwah, ambaye kwa sasa yuko China, lakini akiwa mbali, mtu mmoja Kenya aliweza kubadilisha laini yake ya Safaricom, kumtoa WhatsApp na kuanza kuwalaghai watu kwenye contact zake. Mulamwah akauliza swali ambalo limewashtua wengi. Je, pesa za Wakenya ziko salama kwenye app ya M-Pesa?
Safaricom, Safaricom, Safaricom. Manze, things are now getting out of hand manze. Nyinyi hamchungi customers wenyu kabisa kabisa, cause now niko China, as you can see, it has been 4 days. Na jana jioni mtu ameweza kureplace line yangu hapo Kenya. Like amereplace line yangu, akaweka kwa simu yake, akani log out WhatsApp, akafungua hiyo WhatsApp na line yangu. Like what's the procedure? Eh? Mtu atafunguaje line yangu? Atareplaceaje line yangu yenye mimi mwenyewe niko nayo hapa Kenya? Hana ID yangu, hana sura yangu, hana kitu yangu yoyote. How did that happen? You are now going to lose us as customers because how safe is our money hapo hivyo kwa hiyo app ya M-Pesa? Kama mtu anaweza renew line yako anytime anataka, hana credentials, hizo questions alipita aje? Akiulizwa last credit alijuaje ni ngapi? Akiulizwa balance alijuaje ni ngapi? It takes a lot before a line is replaced, but nyinyi you don't care. Mna replace tu mtu laini, anaibia mwingine, anaenda anafungua WhatsApp, ana text kila mtu ati nimekwama, tuma 35,000, tuma 10,000, tuma ngapi, aki withdraw while you're still there. So is our money safe? Cause mimi nikifika Kenya, kitu ya kwanza manze, lazima do zangu tu zirudishwe. Muniambie mtu anaweza replace aje line yako mpaka apigie watu, atumie wengine pesa, aitishe wengine pesa? Like I believe that's the worst form ever how you can treat your customer. Like data yake iko very open. Unapata mtu ana replace line yako, anataka kuhack accounts zako, anaingia kwa chats, anafanya kila kitu just because you are out of the country. So Safaricom, explain to us, is our money safe? Na kama umaipitia kitu kama hii kwa Safaricom, umaibiwa pesa yako, tag Safaricom PLC pale chini, tag hao wadosi wao, tag marketing managers, cause now itabidi tu tumehama, cause this is not how things are going to happen. Na kama wewe ni lawyer mzuri, kuja bana tuongee. Hii lazima tunaipeleka kwa meza. Juu sasa umetoka nchi umeenda nje, si ndio? Line yako of course umeiweka off, mtu anaireplace, ametoa wapi ID? And yet you are supposed to go physically. Si mnasemanga ni physically kureplace line. Sasa wewe uliona David Oyando hapo? Uliona Omusi David Oyando hapo? Hapana. It means somebody else came and deregistered my line na akairegister tena upya. Una get? So we are not safe, we don't feel safe at all, Safaricom. And kama ni hivi ndo iko, then I don't believe in that all hoax. We are not safe at all. Our data is not safe. If somebody can just wake up and replace your line and log into your accounts and do whatever he wants, con people using your name and everything. Na ukipigia customer care it takes years. I'm fed up. Kama umepitia kitu kama hii bana, tag Safaricom hapa. Hakuna vile mtatureplace malaini vile mnataka. Shit.
Lakini sio Mulamwah peke yake. Jamaa huyu anasema Safaricom imeamua kuanzisha vita kati ya wauzaji na wanunuzi kila wanapofanya biashara iwe hatari zaidi kuliko ilivyokuwa awali.
So Safaricom wamesema tupigane with our clients na buyers. Mi karibu nipigane na conductor hapo nje. Eh? Msana nilisha do, nimetuma pesa kama mara tatu. Haijionyeshi, haireflect. Sasa watu wenye wanaenda choo huku tao ama wenye wako pale Sabina Joy watafanya nini? Hey! Hao sasa kosa do ya kuadvertise Safaricom. Safaricom ni brand kubwa. Imewekwa huku kwa kila mahali. Kwa hadi tushope hutu tudogo tudogo hadi huko mashinani. Lakini pesa ya kumaintain ndio shida. Eh? Safaricom pia muangalie hapo bana.
Mwanamke huyu pia amejitokeza na tatizo linalowakumba wateja wengi, miamala ya M-Pesa ambayo haithibitishwi mara moja. Ameuliza mtu afanye nini ikiwa hajui kama hela zimelipika au la.
Safaricom, Safaricom, Safaricom. Nimefika kwa nyumba hata sijapumzika, hata sijatoa jacket. Kwa nini? Nimetuma pesa mara ya kwanza nikilipia mahali nilikuwa natengenezewa nails.
Message haikukuja. Nikatuma mara ya pili, message haikukuja. Mara ya tatu ndio message ikarudi. Nafika kwa gari after 5 good hours, 5 hours ndio mnanitumia message, mmekata pesa zangu mara mbili. Why should you do that? Safaricom, work on your systems please. Work on your systems. Sisi hataki maneno. Wakenya ni watu tunatafuta pesa kwa uchungu sana. Work on your systems please. Angalieni system zenyu. Pesa zetu zinaibiwa. Pesa zetu zinaenda. Saizi kwa gari mtu anakuambia tuma pesa. Usipotumia makanga pesa, makanga anakuuliza message iko wapi? Saa hiyo mmehold message na mshatuma pesa. Mtu akituma mara ya pili pesa inaenda tena mara mbili. Safaricom, Safaricom, Safaricom. Mtushughulikie. Sisi tume
Na huyu mwingine naye akashangaa sana huku akiuliza Safaricom yetu ilienda wapi? Akasimulia jinsi alivyopoteza pesa kwa kudhulumiwa licha ya kuwa mteja mwaminifu kwa miaka nyingi ndani ya Safaricom.
Safaricom, Safaricom, what really happened to our Safaricom? Let me give you one small story. There was this time that someone sent me money by mistake, and it was 10,000 Kenya shillings. And me being a good patriotic citizen, I realized that this money is not meant for me. So I reversed back the money to the sender. But now here is a case where it was now where I was the victim, in a sense that after some times, I actually I sent money to someone. It was like 5,000. And accidentally, it went to the wrong number. So I'd contacted Safaricom, and you know what Safaricom did? You know the way you contact Safaricom using the forwarding, when you forward that message to Safaricom. When I did that, Safaricom told me that they are working on it, right? And to my surprise, Safaricom later on told me that the person has used the money. You understand? So that gross period of they're working on it, I don't know what they were doing at that point in time. And first of all, why does Safaricom get to contact the recipient? Why do you have to contact the recipient when the sender himself or herself tells you that that money was sent wrongly? It is really unfortunate, man. Mimi you kilikasirisha. And then you do something like 5,000, you won't waste time going to the police, moving up and down to try and track this person. It is small money, but it is very, very wrong for Safaricom to be contacting the sender. The best thing is to, the recipient. The best thing is for Safaricom to do what? To always listen to the sender.
Halafu binti huyu mdogo alitoa swali zito kwa Safaricom moja kwa moja akiuliza, hivi ni muda gani haswa Safaricom wanachukua kuuza laini ya mtu kwa mtu mwingine? Alishare pia masaibu aliyopitia kama mteja wa Safaricom.
So I really need to understand. I really need to know how long does it take for Safaricom wachukue line yako wape mtu mwingine. Because me, I had this line. Nilibuy 2022. Yes, I had the line. I've been using it now for the longest time. And now, but sa ikafika place nikaacha kutumia, but I used to top up and then pia nikaacha kutop up. So no, Safaricom like walikuwa tu wananiambia, "Oh, you should top up ndio usilose your line." But sa wakanipia, wakashinda tu wakinipia hizo text, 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 and then I was like, "Okay, you just send. Mkimaliza si mtaacha tu kusend." But now I just now recently I called the line. Nilipiga hiyo line, hiyo saa, hiyo namba yangu yenye nilikuwa nilinunua. No, I called the line and now someone picked up. I was like, "Huh?" So Safaricom, like, you guys are serious. And no, that line, hiyo line, hiyo number ndio nilikwanga actually even today napeananga when I enter. Unajua kuna hizi offices that if you have sijui to write your national ID, sijui uandike ID number, uandike phone number, sijui kuna hizo tu, kuna kwanga na hizo procedures. So mi nikienda kwa hizo place kama hiyo huwa napeana hiyo line sasa yenye walifunga, and I'm like, basa mbona mlinifungia sasa? I don't know. By the way, pia nyewe wenye mnasemanga sijui tuandikishe majina, like, so ukipiga si mi nitachukua, itachukuliwa na mtu mwingine. Eish, but Safaricom sasa mnapianga, you should at least mnapia mtu last warning. Sasa nyi mmeshachukua phone, mmeshachukua hiyo simu, mmeshapia mtu mwingine. Eish, Safaricom. Anyway, kaeni na line yenu sasa.
Na hatimaye mchekeshaji na content creator maarufu Kenya Njugush aliwasha moto mtandaoni baada ya kuonyesha kwa vitendo jinsi matapeli wanavyowadanganya Wakenya. Video yake imefungua macho ya wengi na kuongeza shinikizo kwa Safaricom kutoa majibu.
Naitwa Kilonzo kutoka Safaricom.
Umepiga na 0740. Okay.
Naulizaje?
Tunauliza?
Naulizaje?
Eh.
Ni kwa nini hujaweza kununua airtime kwa simu yako?
Mnafuatilia kwa nini sijanunua airtime? Oh, duka ile nanunuanga walikuwa wamefunga wakaenda maombi.
Hiyo ni sawa.
Okay.
Sasa ningependa kukujulisha unapokosa kununua airtime kwa simu yako unaweza fungiwa simu kwa sababu network inaweza potea.
Haya, So kwa hii nini umesema ni Safaricom?
Na sasa nilikuwa nataka nikusaidia kidogo, ndio simu yako isizimwe.
Isizimwe na ikiisha moto?
Haiwezi isha. Sasa unatumia smartphone ama unatumia kabambe?
Na kwa hii hey, haki nyinyi Safaricom natumia nini smartphone.
Hiyo ni nzuri.
Wewe unatumia?
Mimi natumia landline ya Safaricom.
Haya. Ah, nice nice. Sasa nitajuaje nyinyi Safaricom?
Sasa mimi naitwa Kilonzo, nimekwambia naitwa Kilonzo kutoka Safaricom.
Ndio nauliza nitajuaje wewe ni wa Safaricom?
Kwa sababu ya hii namba ambayo nakupigia.
Ai. Hii yenye sio 0722.
Saa zingine natumia hiyo 0722 na saa zingine natumia hiyo 077 na saa zingine natumia 06 na 5 na saa hii zingine tunatumia hii.
Okay.
Sasa
Na unaongea kabisa kama mtu wa Safaricom.
Naulizaje? Sasa si unaweza tunapoongea uchukue simu yako uingie kwa menu.
Oh, nikiwa loudspeaker. Okay.
Tafadhali. Naona wewe unajua hii mambo kabisa.
Najua mimi sasa kitu hata najua zaidi ni maharagwe. Unaona maharagwe? Mkipikiwa vizuri huko. Unajua watu siku hizi wamejanjaruka, namba ni moja tu ya Safaricom. Thanks eh.
Nasemaje?
Au usiseme eh.
Nasemaje? Kwa sababu ya wakati naomba nikusaidie haraka kwa sababu ukiendelea kufanya hivyo simu yako itazima.
Waacha izimu alafu sasa utanisaidia kuwasha.
Unajua network ikipotea hairudi haraka.
Haya. Umejuaje nataka polepole?
Sasa fanya hivi.
Wacha nikuimbie kawimbo.
Fanya hivi.
Wacha niimbe kawimbo.
Tafadhali fanya hivi customer.
Safaricom wanakupigia na namba moja 0722 000 000. Wachana na wacha nikusaidie. Ukitaka kusaidiwa enda Safaricom customer care. Red flags all over.
Kwa hiyo kuanzia Mulamwah, Njugush na wananchi wa kawaida, kilio cha Wakenya dhidi ya Safaricom kinaongezeka kila siku. Lakini swali la msingi linabaki. Je, Safaricom itasikia kilio cha wananchi na kurejesha imani yao au huu ni mwanzo wa kuporomoka kwa kampuni hii kubwa ya mawasiliano? Niachie maoni yako kwenye comment section ili tujadili zaidi. Na usisahau kutufollow au kusubscribe hapa Mizuka Media kwa habari za mastaa, siasa na lifestyle ya kila siku. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.
The number you are trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you.